Hello ladies and gentlemen, it's another beautiful day, siku nzuri kabisa ambayo tumepata kuiona. Yote yote ni kwa ajili au unaweza yote yote ni kwa uweza wa Mwenyezi Mungu. Leo tuko hapa, tumefika, tunafurahia, tuko very happy kuhusiana na mambo fulani hivi, unapata habari moto moto kutoka hapa Fety Media. So make sure tunaendelea kwa pamoja mpaka mwisho, ili mradi tuendelee kupata au kupashana habari moto moto kutoka kwetu. Bana, big news kwa siku hii ya leo inakwenda pale Ukondeni, nakwambia kuna kitu ambacho Wamakonde wamekifanya kiasi kwamba inatikisa jiji zima la Dar es Salaam. Kama joto ile ambalo limekuwa likitusumbua siku hizi mbili, basi limeongezeka mara nne yake. So assume hapo feel au inaweza likatuteketeza hilo joto. Nakwambia Dar es Salaam imezidi kuwa ya moto, industry imezidi kuwa ya moto, si kwa upande wa music tu, lakini kuhusiana na au mambo fulani ambayo yanaendelea kwa sasa ambayo yakiwahusanisha Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. So this amepata kuongezeka na msanii wa Ibraah kutoka pale Umakondeni. Naweza nikasema msanii huyu wa Harmonize aliyemtoa katika music, watu wapata kumjua kwamba okay, kumbe kuna msanii naye ambaye anaitwa Ibraah, which is very nice. Lakini kwa hili kidogo linaonekana aliko sawa kwa upande fulani wa Harmonize, like anatumia ile nafasi fulani ambayo ilikuwa ikiendelea kati yake yeye na Diamond Platnumz huko juu kama kujaribu kufikisha ujumbe fulani kumtumia Ibraah ambaye ndo msanii wake wa kwanza na mpaka sasa yuko naye, ukiachana na wale wengine ambao walikuja na kuondoka kina Angela sio na, lakini still yuko na Ibraah na hatujapata kuona akimtambulisha msanii mwingine yeyote. So tuendelee kwa pamoja mpaka tamati, ili mradi tupate kuendelea kuhabarishana habari kem kem kutoka huku na kule kupitia nakopendwa kabisa ya Fety Media. Siko peke yangu humu ndani, niko na mwenzangu JR Austin. Moja kwa moja tutakwenda kukushushia mporomoko au uzito wa habari kubwa ambayo tumekusogezea kwa siku hii ya leo. Wacha nimpe nafasi muhimu ndugu yangu huyu JR Austin apate kuzungumza mawili matatu ambayo atakufanya uendelee kuifuatilia Fety Media, lakini baada ya hapo tutakwenda kwenye habari ambayo imetukutanisha siku ya leo kati ya mimi na ninyi ambao mnafuatilia kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. Take your time bana JR Austin, tell them wanatakiwa kufanya nini ili mambo mengine yapate kuendelea.
Kikubwa kwanza ni kusubscribe, watabonyeza maandishi mekundu hapo chini na pia alama ya kengele ili waweze kuwa mtu wa kwanza zaidi kupata habari zetu. Pia Instagram wakitufollow kama Fety Media, yani watakuwa wametisha sana, sababu wakitufollow watakuwa ni rahisi hata kutu DM tunakujibu. Pia kama na mkasa wako kuna namba hapo ukitupigia, tutafika mpaka mahali ulipo, ila iwe ndani ya jiji ya Dar es Salaam. Kwa hiyo kuna mambo fulani tutakuelekeza jinsi ya kufanya, basi nasi tutafika mpaka sehemu husika.
Hapa ndugu yangu, unaamini katika industry ya Bongo Flava ujanja ujanja unakuwa unahitajika sana kwa ajili ya kuboost kazi yako ya music au kuendelea kuboost ukubwa wako katika game?
Yeah, itabidi uwe mjanja na pia uwe mbunifu, pia uwe na kipaji kikubwa, kwa sababu usipokuwa na kipaji kikubwa utatumia sana hela na hautatoboa. Hata ukija kutoboa utachelewa sana kwa kuotea yani. Yeah, kwa kufosi. Kwa hiyo ujanja ujanja pia unasaidia. Diamond mwenyewe kapitia ujanja ujanja mwingi sana. Kiki, skendo skendo nini. Kwa hiyo mpaka amefika hapo sio poa sana.
Ukizungumzia upande fulani kwamba kipaji, usipokuwa na kipaji basi utatoa hela sana. Ni nani ambaye umemwona pengine ni msanii ambaye kipaji hana ila anaforce tu kufanya ujanja ujanja, mwisho wa siku anakuwa ni mtu wa kutoa tu hela?
Kuna watu wengi tu, wewe mwenyewe unaonaga Instagram watu wanapromotiwa kinoma huko. Unakuta mtu anajifanya na mahela afu kumbe target yake ni kuimba. Anakuja anaimba nyimbo yani anaimba nini? Wapo wengi sana, siwezi nikataja kwa majina kwa sababu nakuwa nawavunjia heshima watu.
Unadhani pia ujanja ujanja huo unakuwa level fulani kwamba bana mimi msanii nikishajipata au nikifikia level fulani inabidi niachane na huo ujanja, utakuwa sasa unaniharibia, au unakuwa ni wa kuendelea?
Yeah, na hapo sasa sana ukiwa na kipaji, una kipaji lakini sio kikubwa kivile cha kutisha yani. Unaona kama mtu Alikiba yani kipaji chake hakihitaji watu wajanja janja kwa sababu sauti anayo. Anajua anaimba na ana niseme nini? Ni mbunifu, anajua acheze na aina gani ya muziki. Utasikiliza, utaishi kwa muda kadhaa. Kwa hiyo hao ni watu ambao inatakiwa wawekewe sanamu lao katika sehemu ya Bongo Flava. Diamond pia Kwa hiyo ni watu ambao wamefanya makubwa sana na Harmonize.
Okay. Kuna ujumbe ambao tumeupata hapa kupitia video clip ambayo inasambaa sana huko mitandaoni ikimuonyesha Harmonize pamoja na msanii wake ambaye ameanza naye toka amemtambulisha mpaka sasa yuko naye. As you remember kwamba alikuwa na wasanii almost wanne kama sio watatu katika lebo yake, lakini mwisho wa siku wote wakapata kuputika na kubaki na huyo ambaye alikuwa ameanza naye. Kwanza kabisa, unadhani ni kitu kipi ambacho kimewafanya wawili hao wazidi kuwa pamoja mpaka leo?
Kwanza wale ni watu ambao wanatokea sehemu moja licha ya kuwa wapo katika kazi moja. Kwa hiyo ile Konde Gang, maana msanii wa kwanza alikuwa nani? Ibraah Makonde. Kwa hiyo nahisi hapo watu wakamshauri kwamba wewe usiwe nini wanasema mbaguzi, kwamba unachagua sehemu moja kwenu tu, ushaona. Nahisi ndio akajiongeza hivyo, lakini ile Konde Gang ilianza na watu hawa wawili, Harmonize na Ibraah, wote wa Makonde. Kwa hiyo target zake hatukujua ni nini. Sababu mtu ukiita Tanzania Gang ina maana utakuwa na watu wa TZ eti na wazungu wetu hapo kweli.
Tizi.
Kwa hiyo ndio hicho sema tu, kwa sababu tu wale watu wanamkubali, hataki kuwa sehemu moja. Mashabiki wanataka kuwa pande hizi mbili, unajua kuna mashabiki wa Simba na Yanga. Kwa hiyo inaweza kana anacheza Yanga na Azam. Kwa hiyo wale mashabiki wa Simba lazima wataishabikia Azam.
Ndio.
Ndio kitu ambacho kipo hapo kati ya watu wengi sana wafahamu. Na hususan Azam ikiwa inajituma yani kwa kipindi hicho nini, inaleta mashindano, inaleta nini hizi wanasema competition na Yanga. Hapo utaona kabisa wale mashabiki wa Simba wakiona Simba ametulia wanahamia kwa Azam. Yeah, ndio kitu ambacho kilitokea hapo kati.
Hapo hapo bana, tumeona hiyo clip ambayo ikimuonyesha Harmonize kiasi kwamba kama watu wengi wanakuambia ni dongo ambayo anazidi kutuma kwa Diamond Platnumz, kwamba likimuonyesha kwamba anamwambia Ibraah kwamba nimekutoa. Yani nimekutoa wewe kama vipi, yani bado tu mimi nimekutoa, mimi ni kaka yako. Nadhani hiyo imekakaaje, na ukiunganisha na yale ambayo watu wanazungumzia kwamba anahitaji kuendelea kutaka kuendeleza hicho kitu ambacho kiko kati yake na Diamond Platnumz, licha kwamba Diamond amenyoa mikono juu, hataki hiyo issue ziendelee.
Yeah, si unajua vijembe vijembe vikejeli, kwa hivyo ni vitu vya kawaida sana katika game. Ushaona? Japokuwa Mondi ashasema kwamba ashakubali, lakini hivyo vitu vipo. Na umeona muziki ulivyokuwa na nani na miayusho. Juzi kati tu kuna Ramadhani ameonyesha kama wamepatana, lakini kumbe watu bado yani.
So unaona hii inaibua kitu gani sasa? Kwa upande ule wa mwezi mtukufu walikuwa wako sawa, ilionyesha, lakini this time tunaona Harmonize bado anaonekana na makali fulani.
Unajua pale kwanza walikutana sehemu ya heshima. Kwa hiyo mtu anaweza akapeka mkono mtu kaukata eti ah, sitaki mimi na bifu na kwa lazima tu nao utaruka nao utazuga tu imali siku iende. Na kuonesha hivyo akaja akawekeana hadi status. Lakini kitu kama hicho mimi nikiona tu kwamba anazuga tu. Kila mmoja hapa anamtegea mwenzie yani. Yeah.
Okay. Na swala la mtu mzima Bwana Mwijaku kuja na kuzungumza kwamba akimsifia Harmonize kwamba wewe ni mtu mkubwa, that's why lazima hamna jambo ambalo linaweza kaendelea bila wewe kukuingizia kwa sababu wewe ni mtu mkubwa. Unaizungumzia swala hilo?
Lakini hakumtaja mmoja, akataja wengi tu. Kwa hiyo sijajua mmoja wako amefikiria nini hicho. Ila Harmonize ni mmoja kati ya watu waliojibu. Yeah, kwa sababu jina lake pia nao lilikuwepo. Yeah.
Okay, mimi nishukuru sana.
Asante sana.
Mpaka siku nyingine.